Na katika kipindi hiki kabla ya sikukuu nitoe pia wito kwa wananchi kwamba wajitahadharishe, wajihadhari. Kuna kikundi cha watu wako hapa mjini wanajiita ma freelance, wametoka maeneo mbalimbali ya nchi hii, wengine wametoka Mwanza. Tumekamata watu wametoka Mwanza, Bukoba, wako hapa wanafuata fursa zilizoko hapa Zanzibar, wanakuja kwa ulaghai, wanaambia wananchi, bwana, sisi tunasajili mabando, tunasajili simu, tunasajili, tunakupa line ya kisasa kabisa. Sasa katika kuambia wananchi hayo, wanataka kuwasaidia, naambia bwana, leta, wana vitambulisho kama hiki, unakuta wamevivaa. Mwananchi akiona anaamini kwamba huyu kweli ni mfanyakazi wa Tigo au wa shirika wa nani fulani, service provider fulani, wanakubaliana nao. Kwa hiyo wanatapeliwa sana wananchi, watu wametapeliwa vya kutosha, na hao tumewakamata, tumekamata hizi simu hizi ndio wanatumia, wana simu zao wanatumia, anakudanganya, anachukua ya kwako, baadaye anaingiza, anaangalia namba ya siri, wakati wewe anakuambia ingiza namba ya siri ili tukuwekee mabando au nani ununue, anaangalia namba yako, baadaye sasa anaitumia yeye, anachukua laini yake, wakati mwingine anaingiza kwenye simu yake, kumbe anahamisha taarifa zako pale. Kwa hiyo wananchi ni watahadharishe kwamba kuna wimbi hili, wawe makini, wawe makini, wawe makini sana.